Habari, habari, habari. Naitwa Dr. Costancia Kilawe, daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo. Na leo tutaongelea juu ya hali ya kusikia kama kuna kitu kimekwama kooni au kuna makohozi ambayo hayatoki kooni. Tutajadili hichi ni nini, matibabu yake, uchunguzi wake unafanyikaje na saa ngapi utatakiwa kumuona daktari. Fuatana nami katika akaunti yangu ya YouTube, username Dr. Connie. Usiache kufollow na kusubscribe, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye akaunti zangu za social media ikiwemo Instagram, TikTok, X, Twitter, account name Dr. Connie 2. Na unaweza ukachat nami kwa WhatsApp kupitia namba 0718 812 108. Hii hali ya kujisikia kama kuna uvimbe au kuna kitu kigeni katika koo ambacho kiuhalisia kinakuwa hakipo inatokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu hizo ni kukaza kwa misuli ya shingo, hasa kutokana na msongo wa mawazo ama kulala katika positions ambazo zinaweza kuleta stress kwenye misuli ya shingo. Lakini pia sababu nyingine ni reflux ya asidi. Tukisema reflux tunamaanisha asidi iliyoko kwenye tumbo kupanda juu mpaka kuunguza sehemu ya koo na kusababisha kusikia hali ya kitu kimekwama kooni. Lakini pia uteute kutoka kwenye pua au makamasi ya kutoka kwenye pua yanaporudi kwa nyuma kuingia kwenye koo, utapata hiyo hali ya kuhisia ya kwamba kuna kitu. Lakini pia mzio au kitaalam zinaitwa allergies. Allergies mbalimbali ikiwemo allergy ya pua ambazo zinasababisha kuvimba kwa nyama za nyuma ya pua, lakini pia kuvimba kwa nyama ya kwenye koo kuleta hisia ya kwamba kuna kitu kwenye koo. Sasa nini dalili za hatari? Iwapo unapata ugumu wa kumeza wakati ukiwa una hiyo hali ya kusikia hisia ya kitu kwenye koo, hii ni moja ya dalili ya hatari na utatakiwa kufika hospitali mapema. Lakini pia ukiwa unapata maumivu ama discomfort, hasa katika hali ya kawaida wakati wa kumeza au wakati ukiwa unapumua, discomfort yoyote kwenye koo na maumivu, hii ni dalili ya hatari ambayo itakuhitaji wewe kuonana na mtaalamu wa afya. Lakini pia mabadiliko ya sauti, kama sauti yako ilikuwa kawaida mara ikaanza kuwa nzito, lakini pia sauti ikaanza kukwaruza ama ukiongea sauti inapotea, basi utahitajika kumwona daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Dalili nyingine ni mabadiliko katika upumuaji wako. Kama unapata tabu tofauti na mwanzoni, unaona unatumia effort kubwa sana kupumua, utahitajika kumwona daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. So unatakiwa kufika hospitali mapema iwapo utapata moja ya dalili hizo nilizozitaja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi katika koo lako. Sasa nini cha kufanya ili kuzuia au kupunguza hii hali ya kusikia kama kuna kitu kimekwama? Kwanza, kunywa maji ya kutosha ili kuepuka dehydration. Kunywa maji mengi kwa siku, especially kwa wale wanaoishi mazingira ambayo yana joto kali na kusababisha kutokwa jasho sana na kupoteza maji na kukaukiwa. Lakini pia epuka vichocheo. Viko vichocheo mbalimbali ambavyo vinaweza kusababisha hali ya kusikia kama kuna kitu kimekwama kwenye koo, ikiwemo kunywa pombe, kutumia kahawa ama caffeine, kula vyakula vyenye pilipili au vyakula vyenye spices. Hii huleta sehemu ya koo kuvimba, kwa hiyo unapata hiyo hali. Kwa hiyo kupunguza ulaji wa vyakula hivi na unywaji wa pombe kutasaidia. Lakini pia kufanya mazoezi, kupata muda wa kupumzika vizuri, kupunguza msongo wa mawazo na kufanya akili yako ipumzike. Hii husaidia pia kupunguza hali ya kujisikia kuna kitu kimekwama kooni. Wasiliana na mtoa huduma kwa ushauri maalum iwapo hii hali imedumu kwa muda mrefu. Asante kwa kunisikiliza. Leo tutaishia hapo. Usiache kufollow na kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube username Dr. Connie, lakini pia unaweza ukachat nami kwa WhatsApp 0718 812 108. Asante.